Kuelekea mchezo wa fainali wa Simba dhidi ya Azam FC, kombe la shirikisho Tanzania CRDB Federation Cup. Niko na Mnandi, shabiki wa Simba Sports Club, kuja kutia maneno. Kwanza wamekosa ubingwa mara ya tano mfululizo. Wao sio unasemaje? Mimi ni Humphrey Kameno na hii ni Cawabe Media. Kaka kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ananijalia pumzi, niko salama. Na leo ni siku ya Alhamisi, bado tuna siku chache tu kuelekea Jumamosi, ili nyasi ziendelee kuwaka moto. Wenzetu wameshamaliza, lakini kwa sisi tunasema aluta continue.
Mnandi, mmekosa taji la ligi kuu Tanzania bara. Hii ni mara ya tano mtawalia. Mnaonekana ni dhaifu sana mbele ya Young Africans.
Kwa muonekano wa nje tutaonekana dhaifu, lakini tukienda kwenye uhalisia Simba ni bora ndani ya misimu mitano. Wao kwa sababu tunajua nini kinachowasaidia na kilichowafanya wawe mabingwa ndani ya miaka mitano mfululizo. Tunajua. Tungekuwa tujui, tungekuwa tunaumia sana nafsi. Na ndio maana hata mimi ninapokuwa napata sauti kufanya vipindi, nashukuru sana wadau wananielewa. Wadau wa Simba wananielewa, lakini wadau wa upande wa pili wanatukana kwa sababu ninachokiwaambia ni ujumbe ambao unafika kwao. Ila ipo siku watakuja kutambua nini maana ya football. Saizi hawajui nini maana ya football, ila ipo siku watatambua.
Mnandi, mtani wako Young Africans, mechi ya mwisho dhidi ya JKT Tanzania akatumia nyumba alotumia dhidi ya Simba Sports Club. Hii ina maana gani? Na kwenda katoa ubingwa, na hii ni mara ya mbili anafanya hivyo.
Ndio maana nimesema kwamba ligi ya Tanzania sio bora, ila ni kimvuli cha ligi ya Tanzania.
Kwa unasema hivyo?
Kiukweli kabisa ligi yetu sasa hivi inaharibika kadri siku zinavyozidi kwenda. Na kama Wallace Karia ataendelea kukumbatia haya maovu, basi naamini hata thamani yake inaendelea kushuka. Nimemsikia akahojiwa na chombo kimoja jana, kama sikosei, nimefuatilia Instagram, nilikuta mahojiano yake akiulizwa kwamba Simba wanalalamika ubingwa ni batili kwenda kwa Young African. Wewe kwa mtazamo wako na kama kiongozi wa shirikisho, wewe unazungumziaje kuhusu hilo? Anasema sidhani yeye mwenyewe alozungumza ana maana gani au ana fikira gani, amegundua nini, lakini kwa mimi siwezi nikalijibia hilo. Wewe rais wa shirikisho ndio mwenye mamlaka wa mpira Tanzania, una mamlaka kujibia hoja za viongozi wa klabu ya Simba. Sio wamezungumza ubingwa batili, na wale ndio viongozi wakubwa wa mpira wa Tanzania, na wao ndio wamesababisha ligi leo hii ipo hapa.
Na ndio unaungana na viongozi wao kusema ligi kombe bingwa
Hata wao wasingesema, si kila siku tunapaza sauti, kila siku ende kwa Mungu, tukilala tukiamka, madudu yanayoendelea tunasema, lakini na wao imefika mapindi itabidi waseme. Maanake hii miaka mitano yote waliochukua ubingwa ni mipango mipango, kwa sababu sisi tulivyochukua mara nne ubingwa, Yanga tulikuwa nao, hawatukuwa nao.
Mlikuwa nao
Yanga tulikuwa nao. Je, walifika hatua gani kubwa kimataifa? Maanake mtoto wako akifanya vizuri shule ya msingi, subiri usimpe kongole 100%, muache aende sekondari. Kidato cha kwanza ni wanafunzi ambao wamefaulu kutoka shule mbalimbali na wamefundishwa na walimu tofauti tofauti, na wao walikuwa kwenye daraja la juu na wakafaulu. Mkikutana pale pale ndo utajua mwanao kweli pumba ama mchele. Sasa kule unafeli we mchele pumba. Yanga na miaka minne, acha huu ambaye katangazwa ubingwa juzi, miaka minne Yanga kuwa bingwa. Sawa, ana robo moja ya Champions League.
Na finali pia.
Hiyo finali ya Kulisiti ndio maana sitaki kuizungumzia hiyo finali. Yeye wakati anacheza finali alikuwa klabu bingwa, kabutuliwa kule. Kwa sababu kipengele cha kulisiti kipo, ndo akaruka huku akacheza finali. Finali yake haina nguvu kwa sababu kaambiwa nenda kalisiti mtihani. Angecheza finali Champions League tungesema okay, alikuwa bora. Finali ya shirikisho kwanza mwanzo kwenye shirikisho kaanzia kule klabu bingwa, kapopolewa kule, kaambiwa wewe una akili, rudi kule. Kakutana na wahuku dhaifu, ndo akaenda akacheza finali na msimu huo huo. Sawa? Baada ya kuchukua ubingwa yosemaja kipengele cha kulisiti kafu wamekifuta. Wamejua kabisa kuna mwaka kuna kitimu kitakuja kitabeba ubingwa kitazalilisha bara la Afrika. Kwa sababu nyuma mwiko ni makuli wa Afrika, so wanabeba ramani ya Afrika. Wale ndo makuli wa bara zima.
Nyuma mwiko
Au jui? Kwenye logo yao wamebeba nini?
kuna ramani.
Si ramani ya Afrika, na bado kuna jezi lao moja lina bonge la ramani hapo ubavuni hapo. Sawa? Kama shilingi liko hapo ubavuni. Kwa hiyo wale ni makuli wa bara la Afrika. Kwa hiyo mabingwa nini?
Mabingwa lakini wa ligi kuu mara tano.
Hata Burundi kuna bingwa. Somalia kuna bingwa. Wakija hapa wanapigwa 8, wanapigwa 9. Sawa? Bingwa inategemea unacheza mazingira gani, unacheza na nani. Kwa Tanzania hapa bingwa anastahili kuwa Simba wa muda wote. Ila wao wanapewa ubingwa kwa sababu ya mipango mipango. Ndio wanaopata huo ubingwa. Kwani hujauona hivi mechi ya kiushindani unaenda kwenye nyumba nyeupe unafuata nini? Kwani ule uwanja una vyumba? Si vimo? Kama mule kwenye vyumba kuna changamoto yoyote katika hizi mechi mbili, ile ya Mei 3 na hii iliyochezwa juzi hapa tarehe 30. Je, Young African kama kweli wao ni watu wa mpira, kuna video yoyote walionyesha vyumbani kuna kitu chochote cha hatari? Au kuna picha yoyote waliposti mtandaoni kabla kuonyesha kwamba hivi vyumba sasa tuingie kuna 1 2 3? Kwa sababu Simba walifanya hivyo. New Amani Zanzibar. Walienda na mechi commissioner, walienda na meneja wa uwanja wakionyesha picha kwamba matundu haya.
Na yamebandikwa na plasta. Kuna nini humu? Tuna mashaka na hivi vyumba. Nyuma mwiko walifanya hivyo. Sawa, Simba walifanya hivyo lakini hawakutoka nje ya eneo la uwanja. Wameenda kuingia kwenye chumba cha waandishi wa habari, wakaenda kubadilishia nguo pale. Maana bado wapo ndani ya eneo la uwanja na wamepigwa faini. Sawa? Ile faini iliyowekwa kwamba usipoingia vyumbani unapigwa faini, maana yake mule mule ndani ya uwanja. Wao wameenda kwenye nyumba ya jirani, alafu mpira waje kucheza Meja Jenerali. Wapi na wapi? Mechi ya kwanza itakuwa nyuma mwiko asicheze ule mchezo, Simba pe pointi 3 na magoli 3. TFF akakubali. Wakapiga faini milioni 30 naye imechangwa na mashabiki. Ujue kama mpira wetu unaharibika, wametoa lipa namba kwa peji yao ya klabu, wamechanga mashabiki. Ndani ya siku moja na nusu wanakuambia tushamaliza na mchuzi kati. Yaani wanatamba. Juzi kwenye kutangaza mabingwa wanaenda tena kwenye jumba lile lile. Na juzi wametoka kupigwa faini. Je, hivi kweli mpira wetu tunawapeleka wapi? Wewe najua unafuatilia ligi nyingi duniani. Na sasa hizi tunafuatilia kombe la dunia. Kwenye mataifa yote ambayo wamehost kombe la dunia, mataifa matatu. Je, ushawahi kuona kuna timu yoyote ya taifa imeingia kwenye nyumba ya mtu kule? Ushawahi kuona? Ili ujue kwamba hiki kitimu kinaharibu ligi ya Tanzania. Kule ushawahi kuona mtu anaingia nyumba tofauti? Kwa nini wawe wao? Wao ndio wanajua sana mpira kuliko mataifa mengine na timu nyingine. Maana yake wao wapo kisiasa zaidi kuliko mpira. Na kama Wallace Karia, anarudia tena, ataendelea kufumbia macho haya, ligi inaenda kupotea. Na mimi kama inawezekana viongozi wangu ni washauri tu, kwa sababu tunapozungumzia Tanzania ni maana ni Tanganyika na Zanzibar, ndio unapata Tanzania, ikiwezekana na ikiwapendeza, kwa sababu tushaonekana sisi sasa hivi hatupendwi. Watu wanafosiwa wakawe mabingwa kwa sababu hawana imani na sisi na hawana mahaba na sisi. Nyinyi mmeandaa kombe, si ndio? Linatembea na ndege. Mmeweka maneno yenu ya majukwaa yale kwa ajili ya ubingwa, mmeweka pale KMC, mmeweka Meja Jenerali. Mbona viongozi wote wa shirikisho walikuwa kule? Kama mlijua kwamba ile kombe linawezekana likachukuliwa na mtu yoyote, kwa nini jopo zima liwe Meja Jenerali?
Kocho kimekuuma zaidi Mnandi.
Ndio ujue kwamba Simba haipendwi kwenye taifa hili. Huo ndio ukweli. Simba ni Yuda, ila mafanikio ya Simba ndio yananufaisha mpira wa Tanzania. Hata wewe Wallace Karia leo hiyo anaimbwa ni rais bora kwa sababu ya Simba kufanya vizuri kwenye mashindano. Kwani wenzake walikosa hiyo sifa si kwa sababu tulikuwa tufanye vizuri kwa mashindano ya kimataifa? Leo unaweza kuniambia ligi namba 5, nani kaipandisha ligi kama sio sisi? Sababu nyuma mwiko kachukua ubingwa mara 4, Azam kachukua mara 1 kutoka 2013 mpaka 17. Ligi ilipanda samani. Kwa nini isipande na wachukua ubingwa mara 4 na Azam umechukua mara 1? Kwa nini isipande samani? Kwa nini tusubiri sisi 2018 kuwa bingwa, 19 kwenda quarter final, 2020 Blaza ndo ligi ilipopata thamani. Tena nafasi ya 4 kutoka huko Madongo poromoka huko ikapanda mpaka nafasi ya 4. Sisi msimu wetu wa mwisho kuwa bingwa tunatoka, wanataka kuandamana kwenda mpaka kwa mama, na waliongea wazee, walitisha press pale kwa wani. Haiwezekani kila siku mchukue nyinyi ubingwa. Tutaenda kwa mama, hii haikubaliki.
Kwa nyinyi mnataka muandamane.
Nisikilize basi. Waliposema tutaandamana tutaenda kwa mama, kilio cha mama unajua ni kikubwa sana kwa sababu mama kakuweka tumboni miezi 9. Lazima uheshimu kilio cha mama. Na heshima ya mama ni kubwa mno. Tukakubali na wao, acha wapate furaha. Kwa lazima tukawaachia pumzi. Walivyochukua ubingwa mara 4, maandamano juu. Na sisi yetu wamechapisha mara hatuchezi, mara tunacheza, fulani ajiuzuru. Ule Simba. Ushachukua ubingwa mara 3 blaza, unasemaje yule Simba? Wakati anakupa ubingwa alikuwa nani yule? Eti alikuwa na Mungo. Alikuwa Ndanda yule. Kwa hiyo unajua kabisa nyuma mwiko sio watu wa mpira. Yaani wanataka wao hii ligi kila siku wanachukua wao na lengo kubwa. Mafanikio ya Simba ya kuwa nafasi kubwa Afrika kule 10 mpaka namba 5, ile inaendelea kuwaumiza kwa sababu Simba mpaka anashika nafasi ya 5, maana kwenye utawala wa Yanga kuwa bingwa. Sawa? Sio kwenye utawala wetu, utawala wa nyuma mwiko kuwa bingwa, Simba ndo kaenda kushika nafasi ya 5 barani Afrika. Kwa nini mimi nachukua ubingwa kila siku awe Simba kule juu? Yaani lengo nataka kumshusha Simba kule juu. Kule hakuna mjomba wala shangazi. Kule unapambana na hali yako. Kule kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Sasa wewe kamba yako inaishia kula kwenye viulu hapo, utaendaje kula vizuri?
Mnandi, Young Africans ameungana na Azam kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup ambao unakutanisha Simba dhidi ya Azam FC. Nyinyi mtani wenu anaungana na mpinzani wenu. Kwa nini mnaongeaje kama mashabiki wa Simba?
Sisi sio shida zetu. Kwa sababu swala la kuungana hawajaanza leo uzazi wa mpango. Wao washaanza sana kutumia uzazi wa mpango toka miaka yetu 4 ile, baki tu baki. Kimataifa wageni wanawapokea kila siku Terminal Silipa. Wanaonyesha mpaka sehemu ya kulala kwa kupikia na wanaonyesha hata mageti ya kuruka. Mpaka Almasri mara ya mwisho hizi tunacheza finali msimu wa mwaka jana. Waliwaonyesha mlango wa kupitia pale Almasri, wa kupita geti kuu, wamepita uchochoroni na kupitaga wao nao wamekufa. Kwa hiyo swala la kuungana na Azamu, sababu tunajua ni kawaida yao kwenye uzazi wa mpango, wao waungane tu. Lakini Azamu kama kawaida lazima nyonyolewe. Nimekwambia waungane, wavae vijola vya rangi moja, wafunge kanga kama shughuli za Kizaramo zile za kizamani, kanga zile msafara kutoka hapa mpaka Buguruni. Lakini sisi wale tunawashenyeta.
Young Africans
hatuachi salama. Yaani sisi kwanza hiyo mechi ya tarehe 4 hatufungi timu moja. Tunafunga timu zote mbili. Tunafunga Azam, tunafunga na mtoto wake.
Mnafunga Azam?
Azam na mtoto wake.
Sasa Young Africans kwenye mchezo wa fainali wenu nyinyi dhidi ya Azam FC, wao inakuwa ni siku yao ya paredi rasmi, linaanzia palipo makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na kupitia mitaa Msimbazi. Au hizi kwamba Young Africans kuja kuzofisha mechi ya fainali?
Sisi sio shida zetu kwa sababu wanajua siku hiyo kuna mchezo mkubwa. Sawa, manake nchi inasimama. Natakuwa mkae msubiri kwa sababu ukizungumzia Mzizima Dabi ni mchezo mkubwa wa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu kabla kuitwa Dar es Salaam manake ilikuwa inaitwa Mzizima, ndio jina la kwanza. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni mechi kubwa ya kitaifa. Lazima msimame na muheshimu hiyo mechi. Sababu hata inapochezagwa dabi ya Kariakoo ambayo tuko pale wote jirani, unaona mechi nyingine za ligi zinasimama inaangaliwa mechi hiyo. Yaani leo Simba na mchezo dhidi ya Azam, yani wewe eti unaweka paredi la kushangilia kijagi chako kile. Kile si kijagi kile.
Kombe.
Yaani mechi kile kijagi. Sisi kwanza kama ningetoka kama lile ndo tungekuwa mabingwa msimu huu. Lile tusingechukua. Tungerudisha shirikisho. Mimi nakwambia hatuwezi kuchukua jagi lile.
Alafu unajua anaongoza pale ni nani?
Nani?
Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior.
Sasa Shabalala na ugeni wa makombe. Shabalala na ugeni wa makombe.
Wamempa siku yake.
Hao ni watu ambao uelewa wao ni mdogo. Shabalala hana ugeni wa makombe. Kashayaogelea sana yale mpaka wao wanaandamana. Au sio Shabalala yule?
Huyo huyo.
Sasa maana yake wao wanaendelea kumheshimisha yule kijana kwamba huku ni sehemu ya maandamano, huku sio sehemu ya makombe, na ndio maana wanampa ujiko wote. Walienda na mechi ya mwisho na nani? Okello Day. Mwisho wa siku imebadilika Pacome Day. Baada ya Okello Day imeenda imebadilika. Siku imebadilika ikawa Pacome Day.
Sasa Mnandi, wewe ni kama mtu wa michezo.
Yeah.
Tukio la Pacome lilomtokea, uliungana na mashabiki wa Simba kufurahia?
Sio kuungana. Kwa kama mwanadamu huwezi kufurahia mwanadamu mwenzako kuumia. Lakini nyuma mwiko wakati Mchome mapovu anasafiri nayo kila kona, anamsherekea Chama kuumia, wao walikuwa watu wa kwanza kusapoti. Kuna mtu yeyote wa Yanga alilalamika? Kwa sababu ukisema Mchome ni Simba, mimi nitakukatalia. Mchome anavaa jezi ya Simba kujipatia maisha. Hakuna mtu yeyote anatafuta hela mapolini, hela anatafutwa mjini. Polini huko mashambani tu, watu wanakuja wanachukua mimea, wanakuja huku, maisha yanaendelea. Kwa hiyo manake kajionea kwamba Simba ni sehemu ya kutafuta hela, kavaa jezi ya Simba ajipatie hela. Kwani engineer sikamkabidhi kombe bali? Hawakumkabidhi kombe Meja Jenerali.
Kabisa.
Anamkabidhi kama nani? Mwanachama, kiongozi wa klabu ya Simba.
Shabiki wa Simba.
Shabiki ndo nani ukamkabidhi kombe? Kwa nazifa gani? Kwa heshima gani ya kumkabidhi shabiki kombe? Kombe mkabidhi kiongozi wa taasisi. Ndio unaenda kumkabidhi kombe, sio shabiki tu. Sio shabiki. Yule muuza supu ule kwao huko Kigoma, eti unaenda kumkabidhi kombe eti madai uizalilishe Simba. Pale uizalilishe Simba ndo kaipa heshima Simba kwamba hii ndio ilistahili kuwa mabingwa. Ila sisi kwa mipango yetu ndio maana tumekuwa mabingwa. Ndio nilichokiona pale mimi. Kwa hiyo kwenye issue ya Pacome, mimi kama mimi mwanadamu sijafurahiwa na lile, limeniumiza kwa sababu tumetarajia kuendelea kumuona akiendelea kuisaidia klabu yake ya Gongowazi. Lakini mwisho wa siku kapata injury, lakini ajali kazini. Lakini na sisi kama wana Simba tunasema tu family lie, hakuna shida. Kwa sababu sisi mchezaji wetu kaumia, mtu anovaa jezi ya Simba anajifanya Simba na wako nayo wanasafiri nayo, amesherekea.
Kwa nini mnasherehekea?
Mimi sisherekei, ila anasema family lie, ajali kazini.
Mchezo Gombani finali.
Tukutane Gombani. Wao wamesema wanaungana. Sisi tukipiga tunapiga Gongo Wazi. Sawa, tunapiga na lamba lamba. Tunapiga wote. Yaani mechi hiyo sasa unajua kabisa tunapiga timu mbili.
Wengi walikuwa wanakataa kwenda Gombani, sasa hatimaye mmekubali kwenda.
Waliokuwa wanakataa kwenda Gombani walikuwa na mipango yao binafsi. Mimi kama mimi siwezi kuchagua uwanja. Blaza, anajua tu.
Watu wameenda mbali zaidi, wanasema
Yaani mwanafunzi unamchagulia ubao. Wewe vipi bwana?
wameenda mbali zaidi, wamesema kwamba Tanzania bara kuna viwanja vipo, kwa nini visiozi?
Kiwanja gani sasa ambaye kinafaa kucheza finali kwa sasa?
Meja Jenerali Isamuhyo.
Wewe vipi bwana? Meja Jenerali, Meja Jenerali. Watu wanaenda kwenye nyumba nyeupe na wao Azam wanataka waende kwenye nyumba nyeupe.
Kwa nini mnaogopa nyumba nyeupe pale?
Nisikilize. Unajua watu mpira sijui wanaangalia kwa mizania gani. Tunaona kombe la dunia hapa. Timu zetu za Afrika ambazo tulizitegemea zitafuzu. Zote zinanyonyolewa sasa hizi. Yule yule ambaye aliishia hatua ya semi final miaka 4 iliyopita ndio yule yule tena mpaka sasa hivi pekee ndio ka qualify. Lakini waliobaki wote unamtarajia mtu kama jana yule anaongoza goli 2 Senegal, goli zinarudi watu wanaweka goli la 3, ngoma out. Sasa maana yake nini? Kwa hiyo mpira yani kama unaujua unaujua tu. Sio, umeelewa kwa makini? Swala la sababu usigombani mbali, sijui kule nini, uwanja kule sio shida. Shida je, hiyo mechi mnajipangaje? Mimi ndo nilipaza sauti kwenye engo muhimu. Na viongozi hiyo ndo wamesikiliza kwa 120% engo ya waamuzi. Tayari taarifa tulizokuwa nazo wameshawasilisha barua kule kwenye mamlaka kutaka waamuzi watoke nje. Sio hawa wauza ndimu.
Sasa hapo hapo lengo ya waamuzi. Kwa nini mna doubt na waamuzi wa Tanzania?
Hakuna waamuzi hapa, kuna wauza ndimu tu.
Kwa nini?
Wewe unaona kuna mwamuzi hapa?
Arajiga ya FIFA namba 1 ndani ya ligi yako.
Arajiga mwamuzi? Mwamuzi Arajiga? Ngoja, AFCON simechezwa pale Morocco. Alienda kuchezesha ili tujue huyu mwamuzi bora. Alikuwepo AFCON?
Hakuwepo.
Tanzania ilikuwepo haikuwepo? Kwa nini mwamuzi asitoke na yeye ndio mwamuzi bora mwenye beji ya FIFA? Au ana beji ya Gongo la Mboto au Masaki?
Kama una beji ya FIFA nakosaje hata kwenye AFCON? Kombe la dunia kule ni ngazi kubwa. AFCON tu haupo. Huyo mwamuzi hao wauza ndimu. Sasa tumekataa wauza ndimu. Tunataka waamuzi bora.
Kwa wenyewe waamuzi mnasema
Watoke mbele hapa kuna wauza ndimu.
Wakitoka mbele mnafungwa.
Tunafungwa vipi sasa?
Waliofungwa na Young Africans kutoka mbele goli.
Sasa ngoja, wakati wale waamuzi wanaletwa ile mechi ilikuwaje? Ili ujue kwamba sisi hatufungwi na wauni wauni kama waamuzi wanasimama sawa sawa. Ile mechi ilikuwaje? Kipengele cha kanuni kilikuwepo cha waamuzi kutoka nje. Nani aliwaambia shirikisho kalete wale waamuzi kutoka Misri? Wao wenyewe kwa sababu washajua ile mechi washaiharibu. Kwa hiyo wanataka kama kuwazuga Simba kini macho, walete waamuzi kutoka nje waje kuiamua ile mechi. Simba ile mechi wametoa taarifa saa ngapi kama wanapeleka timu?
Saa 8.
Mechi saa ngapi?
Saa 11.
Je, ndio utaratibu wa dabi huo? Watu waliotoka mikoani hawakusafiri kuja kwa Mkapa. Wana Simba wa kule wamekosa kuiona Simba yao. Huoni kwamba walikosa haki yao ya msingi? Blaza, kuna mambo mengi tunayajua hatutaki kusema. Nyuma mwiko yuko juu ya sheria. Mpira uongozi na shirikisho. Nisikilize mimi. Huu mpira wa Tanzania unauona sasa hivi umeshaingiliwa, uongozi na shirikisho. Kuna watu nyuma ya panzia ndio wanaoongoza mpira. Yaani Karia yupo kwenye kitundu pale. Unamuona Karia ni rais wa shirikisho lakini ni kimvuli. Hana mamlaka, hana meno na hafanyi kazi. Alikuwa kwenye mkutano wake kule walikokuwepo Shinyanga, sio walikuwa wapi ile wakati mechi inaenda kupigwa pale Zanzibar. Alisema waamuzi watakaoharibu mchezo wao, alisemaje?
Watapelekwa, watachukuliwa sheria mpaka mahakama.
Mpaka mahakamani. Haya, Kipanga alivyoondoka na goli letu kachukuliwa hatua gani? Mpaka leo hii Ndo mahakamani pale.
alifungiwa.
Ile swala la kumfungia tu ndo mahakama. Kwani kufungia imeanza leo? Blaza, tuna vitu vingi tunavijua kwenye mpira huu wa Tanzania. Na ndio maana kwa wana Simba wote waliokuwepo nchi nzima na walikuwa mipaka ya nje ya nchi. Mimi wengi wananitafuta unajua. Mimi ni shabiki wa watu wengi sana na nashukuru Mwenyezi Mungu, na mimi naendelea kuambia waendelee kunisupport. Waendelee kuniombea dua. Niendelee kuwa na pumzi. Manake kuwa na pumzi ndio kila kitu. Kwa hiyo waendelee kuniombea kuwa na pumzi. Nitapiga vitu vingi, nitapiga engo nyingi kwa sababu nazijua. Wallace Karia yeye hata kama hatuamini maneno yangu, ila huo ndio uhalisia. Wallace Karia kwenye utawala wake huu, maana ndio utawala wake kaingia first huu. Ubingwa nyuma mwiko anachukua tena kwa mara ya kwanza kwenye utawala wake ambaye kaingia tena kwa mara nyingine. Huu ni batili kabisa. Uliopita batili na ile mingine iliyopita batili, huu umezidi. Mtu anaingia kwenye nyumba ihusiani na michezo, anaruhusiwa kwenda kucheza mpira, alafu anaenda kukabidhi kombe. Huoni unajaibia? Huoni unajinanisi? Kadinadisi pale. Kakabidhi kombe. Ile timu ilienda kucheza kwenye nyumba nyeupe ilicheza mule ndani Meja Jenerali. Ule uwanja una vyumba hauna? Maanake ule uwanja kashauzalilisha, haukizi vigezo. Kigezo kipo kwenye ile nyumba. Yaani ile nyumba ina thamani, sawa, kuliko ule uwanja wa Meja Jenerali.
Basi pa kumalizia Mnandi, Simba unahisi utatoa ubingwa wa CRDB Federation Cup?
No doubt. Kama taarifa zetu zilivyofikishwa na viongozi zitafanywa kazi, naamini inshallah Jumamosi ubingwa Msimbazi. Azam hajawahi kutuondoa sisi tunapohitaji kitu cha muhimu. Hata huo ubingwa wake wa ligi bila sisi mpaka sasa hivi Azam angekuwa anapiga mark time hiyo 2014. Sisi ndio tulimpa ubingwa. Tulijua hata tungemfunga sisi hatutochukua ubingwa, maana atachukua nyuma mwiko. Ndio maana tulitega mgongo. Kijana, nenda na wewe ukaoshe nyota. Lakini kwa sasa hivi anajifanya kiburi, anajifanya nyodo, kakua, anataka kushirikiana na mabwagabwaga wa mjini, basi aendelee kushirikiana nao. Atajua mbele ya safari na hatobeba ubingwa huu. Inawezekana mpaka alizigeuke.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.